Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Mwigulu Nchemba amesema kuwa uhitaji wa bajeti umeongezeka kutokana na majukumu ya msingi nchi inayofanya ikiwa ni pamoja na miradi mikubwa, na kwamba katika nchi za Afrika Mashariki na SADC hakuna nchi inayotekeleza kwa mara moja miradi mikubwa kama Tanzania. Dkt. Mwigulu amesema tozo zimewekwa kwa lengo la kuunganisha nguvu kati ya serikali na wananchi ili kupata mahitaji maalum kama shule, hospitali na kadhalika, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/2022 tozo zimekuwa msaada mkubwa kwa taifa kwa kuwa zimesaidia kuchochea maendeleo kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa hapa nchini, ambapo bilioni 221 zilitumika kwenye mikopo ya elimu ya juu na bilioni 117 zilitumika katika ujenzi wa vituo vya afya.
Reli ya kisasa ambayo mpaka matawi yake yote yakamilike ni takriban dola bilioni 10, ni zaidi ya trilioni 23. Ukiweka trilioni 23 point something ukaweka na trilioni karibu 6 na sehemu, ni karibu trilioni 30. Hakuna nchi moja ambayo inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Lakini kila Mtanzania anatakiwa ajisikie fahari kwa sababu hii ni miradi uti wa mgongo, ni backbone projects ambazo zitageuza kabisa uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuna maeneo mengine ambayo yamelindwa, tumejiwekea utaratibu huo kwamba ni lazima yafanyike. Lazima tuendelee kuunganisha barabara za mikoa kwa mikoa, lazima tuendelee kuunganisha barabara za vijijini, lazima tutoe afya kwa watu wetu, lazima tutoe elimu kwa watu wetu, lazima tutoe mikopo kwa elimu ya juu, lazima tutoe elimu bila malipo kama ambavyo sote tunatambua. Lazima tuendelee na usambazaji wa umeme vijijini na mijini. Umeme si jambo la anasa, ni jambo la lazima katika maisha ya nchi inayoendelea.
Akitolea ufafanuzi juu ya nani anayepaswa kulipa kodi ya pango, Waziri Nchemba amesema kuwa mmiliki wa nyumba ndiye anayepaswa kulipa kodi hiyo.
Kodi ya upangishaji wa majengo. Hii sio sheria mpya kimsingi, ni sheria ambayo ilikuwepo, isipokuwa utekelezaji wake ndo umeanza wakati huu. Nilipata maoni watu wengine wanasema sasa mpangaji tu analipaje kodi, mtu mwenyewe huyu hata kodi anahangaika kulipa. Wengine wanasema kwa nini mpangaji apewe kazi ya TRA? Kwa nini apewe kazi ya serikali tena ya kuanza kukusanya na kuanza kupeleka kodi hiyo TRA? Moja, lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye hana ni mhangaikaji. Niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli inaweza ikamsababishia ugomvi na mwenye nyumba wake. Ni kweli inaweza ikampotezea muda kuanza kupata kukusanya fedha na kuanza kupeleka kwenye mamlaka ya mapato. Hii ni hoja yenye mantiki, tumeipokea na tunawashukuru sana, na niseme tutaifanyia kazi, tutatoa tamko kwenye utekelezaji wake.